Hi guys, hope you're doing well. We're here at Jomo Kenyatta International Airport. The reason you're right here is because of the late Margaret. Amekuwa amekwama pale Saudi for the past 6 months, but fortunately Sonko Rescue Team, they came to the rescue, and today we've received the body right here at JKIA, na tuko na watu wa familia wanataka kusema kitu.
Hi dad.
Very fine.
Aha.
Kwa majina naitwa Michael Waweru. Mimi ndiye mzazi, baba mzazi wa Margaret Ruguru, na huyu ni mtoto wangu wa tatu. Huyu mtoto wangu alienda mwaka uliopita mwezi wa 5 na amefanya kazi hadi mwezi wa 3 mwaka huu, na mimi kuongea naye wakati wa mwisho niliongea naye mwezi wa 2. Kumalizana kuongea na yeye, wakaongea na ndugu zake na dada zake na mama yake. Simu yake ilikuja ikazimika mwezi wa 3. Tumekaa tukilia kutoka mwezi wa 3 mpaka hii mwezi wa 10 tulipata ripoti mtoto wetu ameaga. So mimi kupigiwa simu, nilipigiwa simu nikaenda kwa immigration. Kwenda nikakuta mtoto aliaga, wameandika mtoto aliaga mwezi 22 mwezi wa 8 mwaka huu. Tukawa sasa nitufuatilie mambo na kwa agent. Agent wakipigiwa simu wanasema wanasumbuliwa. So tumekuwa tukikaa na mashida kupigia simu, wanakataa kushika masimu zetu. Na mwishowe ndio sasa imebidi sijui ndio wao ndio wametoa barua ikaenda huko kwa immigration. Kufikiria kwangu ni kama wao ndio walitoa barua ikaenda kwa immigration ndio tukaipata kutoka huko. So tumehangaika na tumelia kutoka mwezi wa 3 juu ya mtoto wetu. Huyu mtoto wetu amewacha watoto wawili na ni wachanga, na alikuwa ndio macho yetu. Juu alitoka hapa katafute kazi, juu hapa kwetu Kenya kazi zimekuwa chache sana. So alienda kutafuta kazi ndio asaidie familia, hata sisi vile tuko chini. Na mwishowe ndio hiyo imekuwa mtoto ameaga.
Okay, Dad, maybe unaweza tuambia alipoondoka hapa akaenda kufanya kazi pale Saudi, mkizungumza alikuwa anapitia hali gani pale kwenye kazi?
Huyu mtoto wangu wa mahali alienda akaajiriwa ya kwanza, aliajiriwa na akafanya kazi kama miezi 3 na alikuwa amekaa vizuri. Sasa mwenye alikuwa naye wakati wa kwanza akapigwa transfer. Alipotoka akamwachia mwingine. Mwenye kuachia mtoto alikaa naye kidogo kama mwezi moja, remote ya TV ikapotea kwa nyumba. Wakati ilipotea kwa nyumba, wakamwambia watamuua. Ndio walimwambia watamuua, si mtoto hawezi ngojea kifo. Sasa mwenyewe naye alitoroka. Vile alitoroka ndio sasa amepatana na hii maneno. Ndio
Okay, ulipokea ripoti ya kuwa ameaga lini na pengine unajua what happened?
So chance
ilikuwa mwezi wa 10 mwenye wakati nilipokea ripoti mwezi huu tu ndio tulipata ripoti ya ameaga. Na ndio nikaenda mpaka kwa Minister of Home Affairs nikapata hiyo ripoti vizuri.
Alikuwa ameugua?
Hakuwa na shida yoyote. Hakuwa na shida.
So bado hamjajua what is the cause of the death?
na labda
Hatujajua hata sahi. Juu kwa makaratasi wameandika normal death. So hakuna kitu umejua.
na vile kidogo
Okay, but kwa ripoti ambayo tulikuwa tunapata kwa mtandao ilikuwa inasemekana mwili umekaa pale Saudia miezi 6. Umekaa miezi 6 ama aliaga mwezi wa 10?
Aliaga mwezi wa 3. Wakati simu ilizimika ndio mtoto aliaga. Hiyo ndio ripoti ya huko ya kutoka hospitali.
Oh, ya huko.
Ya huko.
But hamkuwa mmepata kujua.
Hatuko tumepata kufikia hii mwezi wa 10, mwezi 10, tarehe 10.
na wasichana wakienda Saudi Arabia mostly kuna konga na wale ambao wamepelekwa kule, wale wabosi wao, hamkupata labda namba mcommunicate, because venye mlisikia kifo chake definitely kuna venye labda mngecommunicate na wao waambie what happened and everything.
Tuko tumepata.
Hamkupata hiyo chance ya kuzungumza na wao?
Chances yenye tulipata ni wakati tu simu ilizimika. Juu wala hawakujua Mange ameenda wapi. So walituambia wamemtafuta wampati kupata kwa simu. Hiyo ndio ripoti tulipata wakati simu yake ilizimika.
Okay, na agent ambaye alimpeleka mmekuwa mkizungumza naye?
Agent amekataa kushika simu zetu. Wakati anashika simu zetu anasema anasumbuliwa.
Sasa ilibidi tusumbuane tu, tukasumbuana tukasumbuana, ndio tumepata hii barua wakati tumesumbuana naye kabisa.
Kuna cases mingi sana zinafanyika, especially juu last week bado we received a body and now this time round we still have other bodies na our agents bado wanapeleka wasichana wetu Saudia Arabia. Wewe kama mzazi ambao umeathirika right now, what can you tell maybe the government ama how agents wenye wanapeleka wasichana Saudi Arabia?
Tungeomba serikali yetu itafute mikakati, hata kama watoto wetu wataenda huku, vile watoto wetu wataenda vizuri na warudi wakiwa safe. Tusione kitu kingine kama hii. Mtoto alitoka vizuri, amerudi akiwa kwa jeneza. Wengine wanarudi wakiwa viwete. Ile kitu tungeomba tu serikali tu niweke mikakati yenye itafuatwa na wale wako pande ile na pande hii, ndio watoto wetu wawe salama.
Asanteni sana. Mi naitwa Edward Githaiga, nimetoka Bunge la Wananchi. Sisi kama Bunge la Wananchi na mi kama president tulipeleka petition National Assembly na tukapeleka petition Senate na tukapeleka kwa Ombudsman na shirika zingine za kiserikali. Hii maneno ya madada zetu kukufia huko ama kuteswa ama kuingia umabusu, hiyo tumepigana nayo kabisa. Na by next week tunaenda kotini. Hii familia ikishapumzisha dota yao Margaret, sisi tutashikana nao ndio waweze kupatiana ile witness, wakuwe witnesses kwa hizi vitu, kwa sababu venye umesema ya kwamba wadada zetu wanadhurumiwa sana, na umesikia mzazi amesema hapa, kwa sababu ya kitu kama remote control ndio waliuliwa. Na our agents sana sana tuliona last week walikuja town wakasema ati wasichana wetu ni joto wako nayo ya mwili, na wakasema ya kwamba ati hiyo joto wamekuwa nayo sana ndio inatuma waende huko nje wanafanya ukahaba. Hiyo mambo ya agents tunataka serikali, hata petition yetu imesema kwanza zisimamishwe with immediate effect, ndio wale ambao wanasaidia hii mambo ya slavery wasimamishwe na wafanyiwe hatua. Na kama sasa hivi tunajua tuko na DCI mpya, na huu DCI ni alitoka sehemu ya Internal Affairs, mahali ambayo wale DCI wale wengine walikuwa wanaua watu. Sasa yeye ndio anafanya investigation ya hiyo maneno, na ndio tunataka kumwambia akuje atusaidie, asaidie hii familia, ashikane na sisi Bunge la Wananchi, ashikane na Sonko Rescue Team, ashikane na Wakenya wale wengine kuweza kujua hawa wakora wa agents hawa, kama venye umesikia mzazi amesema, wanakula hiyo pesa ya huko Uarabuni, alafu wanasahau watoto wetu. Na ni jukumu yao kulingana na National Employment Authority Act ya kuhakikisha kila Mkenya ambao ameenda huko aweze kurudi hapa na kazi ile anaenda kufanya iwe kazi ya maana, si umabusu. Kwa hivyo si kama bunge tunapigana nayo kabisa.
Okay, pengine dad unaweza tuambia mmeweza kuanzisha preparations za mazishi na pia Sonko ameweza kucome through kivipi?
Yes.
Watu wa media wametusaidia sana. Juu wakati walisikia hii maneno wamejaribu kupush na sisi kabisa. Ndio nafikiri Sonko mheshimiwa wetu akaona hiyo maneno akaingilia kati. Juu kama ni uwezo wa kuleta hii mwili mimi singeweza. Sina hela hata kidogo ya kuleta. Mimi ni mtu wa kufanya kibarua kibarua. Na niko na watoto wengine wako ma secondary. So singeweza kuingilia hii mwili nilete hapa. So hata nashukuru Sonko sana kwa vile ametushikilia na kwa sasa tuko Nairobi na bado natupeleka mpaka karibu nyumbani.
Okay, shughuli za mazishi zimeanzia ama bado?
So zimeanzia juu sasa mazishi tutafanya tarehe, itakuwa tarehe ngapi? Ni Jumanne wiki ijayo. Tuesday ndio tutafanya. Tukitoka hapa tutaleta Nakuru tuweke mahali tukingojea hiyo siku.
Okay, unaweza taka kumwambia Sonko na timu yake nini?
Ningewaambia Mungu awabariki sana na waongezee kabisa na wazidi kufanyia watu mema namna hiyo.
Sawa sawa. Tuna